Watoto wawili Rajab Athmani na Salum Hamza wamefariki dunia huku miili yao ikikutwa inaelea kwenye maji katika fukwe ya bahari ya Hindi, kijiji cha Mgao wilayani Mtwara. Taarifa hii ya kusikitisha inafafanua zaidi.
Akielezea tukio hilo mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Blasius Chatanda amesema imebainika kuwa watu hao walienda kuogelea siku ya mwaka mpya bila ya kuwa na waangalizi, ndipo wakasombwa na maji.
Watoto hawa wa kwanza alikuwa anaitwa Rajabu Athumani. Huyu alikuwa na umri wa miaka 12 na ni mwanafunzi wa darasa la 4. Wa pili alikuwa anaitwa Salum Hamza, huyu alikuwa na miaka 8. Hawa walikwenda kuogelea kwenye ufukwe na bahati mbaya wakiwa wanaogelea maji yaliwazidi nguvu wakapoteza maisha.
Katika hatua nyingine, kamanda huyo wa polisi akaeleza tukio la kushambuliwa hadi kumsababishia kifo mwanafunzi mmoja wa sekondari huko wilayani Newala katika kijiji cha Mtonya na watu wasiojulikana.
Haikubainika nani walimuua au nani walimshambulia, shambulio ambalo lilipelekea kifo chake.
Jeshi hilo la polisi mkoani Mtwara limetoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanakuwa karibu na watoto wao nyakati zote, ikiwa ni pamoja na siku za sikukuu.